Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.
Tuiheshimu, tuitengenezee utaratibu wa kuitekeleza. Kwa mfano, amesema uchangiaji peleka kwa mkurugenzi. Mfano, natoa mfano. Mkurugenzi anaanzia kwenye kijiji, si kuna mtendaji pale? Si kuna mtendaji? Kwa ni swala la mkurugenzi kutengeneza utaratibu kule wafanyeje kupokea michango ya kusaidia haya maendeleo ya shule. Basi tayari mkurugenzi ameshapokea. Na ndio maana alisema kwamba peleka kwa nini? Kwa mkurugenzi. Na kwa mwingine amesema kwamba iratibiwe na halmashauri. Yaani hapo ndio ameshasema, ameshanyosha kwamba halmashauri ifanye nini? Iratibiwe, kwa sababu huyu anafanya kazi badala yetu. Kwa hiyo hii mkubwa yetu ameshasema michango iwepo, ishia kumrudisha mwanafunzi nyumbani. Awe free. Yaani hataki mwanafunzi awe na mawazo. Na hii ilitokea, yeye mnaosimamia mitihani, mseme watoto walikuwa wanashindwa kwamba amekuja labda siku ya mtihani wanamrudisha wala kwamba hujaanza kitu fulani. Amekuja siku ya amejipanga kusoma, ndio siku ya akili imetulia, anarudishwa kwamba neno lolote kitu fulani. Ikaonekana hapana, hakuna kumrudisha mwanafunzi nyumbani. Kama ni michango, wekeni utaratibu. Unaweza kaenda mbali, hata uniform iweje. Sasa na lenyewe ratibu, hakuna kumrudisha mtoto nyumbani. Ndio kauli ya mheshimiwa. Kwa hiyo mseme wekeni utaratibu, wananchi wafahamu ili waweze kuweza kuna. Lakini pia na mimi nitake mkurugenzi kesho niandalie waandishi wa habari. Nitoe ufafanuzi wa vitu viwili. Lakini hizi habari zetu za umma, vitu viwili. Hii ya mapato, ili ushuru ambao waraka ule ulitoka, na hii ya kauli ya Mheshimiwa Rais. Ili sasa waheshimiwa tupe wigo na wananchi kule waelewe, ili swala walipokee na mkurugenzi kisha kutuma maelekezo ili watu waonyeshaelewa, ili tuweze kuchapa kazi kwenda mbele. Lakini lingine katika kufunga swala hili la elimu sekondari, kuna haja sasa. Mimi kuna haja mkurugenzi nitafutie barua, niandalie barua ya kupeleka kwa waziri wa wenye dhamana ya walimu wa sekondari na waziri mwenye dhamana ya walimu wa primary. Tuna upungufu mkubwa wa walimu, sasa tuandike barua rasmi kama halmashauri. Elimu sekondari, nilifanya ziara, tunamkumbuka, na nikaja kumwambia mkuu wa idara pale, tukazungumza, akasema hatuna walimu wa mathematics, hatuna walimu wa physics. Sasa wanafunzi tunawaandaa. Kwa hiyo hata kipaumbele cha maabara, Mheshimiwa Rwekaza hayupo, kipaumbele cha maabara tulichopitisha leo waheshimiwa, lakini tujue tuna changamoto, hatuna walimu wa physics, hatuna walimu wa mathematics. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa hiyo. Kwa hiyo tumwandikie barua, hata ikija kuibuka tumeshachukua hatua. Tuwaone bado tumeshafikia hatua hiyo. Kwa hiyo tukiwaona tuwakumbushe, jamani tuna hali mbaya huko. Waheshimiwa, tulipokuwa tunapitia jana kamati ya fedha, kwa kweli bado tumeona bado tunaendelea kupiga hatua kulingana na tulipotoka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona nikupitisha kwa kidogo jambo moja kubwa ambalo lilikuwa linaleta kero na hesabu nyingi, au na hata Mheshimiwa Rais alikuwa anasemea sana na kelele sana, ni kuwa na hoja nyingi zinazoibuliwa wakati wa uchaguzi, wakati wa ukaguzi. Ukiangalia kuanzia 2015, ukaguzi wa 2015 16 tulikuwa na hoja 46. Lakini tulipokuja kwenye ukaguzi wa 16 17 hoja zikashuka tukaja 34. 2017 18 zimeshuka tumefika 21. Hii inaonyesha kwamba halmashauri ya Bukoba tunayoelekezwa na ukaguzi, unayoelekeza mkuu wa mkoa, wanayoelekeza mkuu wa wilaya na viongozi wetu, na hasa na baraza la madiwani, yanatekelezwa na wataalamu. Ndio maana hoja za ukaguzi zinapungua kila kukicha. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika uwezo wa kujitegemea halmashauri, tulipoingia kwenye nafasi hii ya baraza hili la kwanza la 2015-20 tulikuta halmashauri inaweza kujitegemea kwa mapato ya ndani ilikuwa 11%. Lakini sasa hivi katika ukaguzi wetu tuliopitia, ukichukua ratio tunaweza kujitegemea kwa 29%. Hii ni moja hatua moja kubwa. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha za kwenda kwenye vikundi vya kina mama, vijana na kina mama na walemavu, fedha hizi zilikuwa haziendi, na ukiangalia mwaka 2015-16 zilienda kama milioni 5, 16-17 tukapeleka kama milioni 20 na kitu, alafu mwaka 2017-18 ukiangalia sasa hivi tumekwenda kwenye milioni 75, na mwaka huu tunalenga kwenda 100 na kitu. Kwa hiyo haya yote ni mabadiliko ya kila kukicha, na haya yote yanatokana na usimamizi wako mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wetu ngazi zinazokwenda. Na hivyo hivyo kwenye watumishi, miradi ya maendeleo, mheshimiwa, kwa kweli kiujumla tuko vizuri, tuko vizuri na tumeingia tunapata hati chafu, lakini kuanzia 2016 mpaka leo tunaendelea kupata hati safi zikionyesha kwamba sasa tunasimamia vizuri halmashauri. Shukuru sana wananchi wote mliojitokeza kuja kwenye mkutano huu ambao mmefunga, mmeipa heshima halmashauri ya Bukoba kufunga mradi huu ndani ya halmashauri yetu. Lakini la pili, nawashukuru wataalamu waliotoka wizarani, waliotoka halmashauri, walioshirikiana na kamati pia kuweza kubaini haya maeneo na kutengeneza. Si kazi rahisi. Na wengine wanasema mimi ningefanya bure hata kama si posho. Nadhani kazi walioifanya na imani hata kama ungelipwa hauwezi ukavilinganisha na kazi walioifanya, itatusaidia maishani. Ndugu zangu, tunasema leo, tunarumbana leo tukiwa tunafanya mpango huu, lakini ipo siku mtaona faida yake. Nyie mmeangalia sana kwenye vyombo vya habari jinsi watu wanavyorumbana, wanavyokatana mapanga, ni kwa sababu maeneo yale hayajapangwa, maeneo yale hayajaainishwa. Na siku nilivyokuja hapa tunazungumzia mnara huu, kasema ni neema inakuja kwenu, mnaikataa. Nikawaambia nafao wanakuja, nikasema na mipango mingine inafanya nini? Inakuja. Neema Nsheshe ione kama hii ni neema. Kata Rukoma tuna vijiji vitatu, Nsheshe ndio imeguswa, na wengi wamesema tumeguswa kwa sababu tunataka tunyang'anywe maeneo yetu. Never. Ni kusaidia kuwa katika mpangilio ulio mzuri. Lakini pia nishukuru uongozi wa kijiji kwa dhati kabisa, jinsi mliotoa ushirikiano, jinsi mnavyoendelea kubaini na kutoa ushirikiano, na niwaombe muendelee hivi hivi. Kero hazitaisha, ila fika sehemu mpangilie kwamba ni hivi sasa, mfunge, mlete ipitishwe ili kazi zingine ziendelee. Zoezi hili limekwenda vizuri. Zoezi hili limekwenda vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi hatukupata kero kubwa, hatukupata mapigano, hatukupata wala kwamba mimi jamani nimenyanyaswa sehemu fulani au nimenyimwa haki yangu sehemu fulani. Kuanzia walipoanzia mpaka leo wanaishia hapa. Hivyo niwashukuru na niwapongeze kwamba zoezi mmelisimamia vizuri, na wataalamu mkurugenzi waendelee kuwapanga waendelee hivyo hivyo katika kuchapa kazi kuwapa watu haki wananchi. Na nyie hapa walipofunga mmesikia jinsi wanavyokuelewesha ili waende na wewe sambamba. Kuna mtu mmoja aliwahi kuwa ananifundisha jinsi ya kumiliki madaraka. Akaniambia mkurugenzi huyu ana madaraka, anaweza akaja amepangilia jambo lake alafu akaja kwangu, bana hili na kweli liende hivi. Haya wanayotubembeleza hapa kutuambia ni maelekezo, ni sheria, ni taratibu zinavyotakiwa. Lakini ili wasikutumie kwa nguvu, wanakuelewesha. Ndio uongozi shirikishi. Tumeelewana ndugu zangu? Na hatuwezi kuburuzwa, lazima tushirikishwe na wataalamu wetu. Naona ndicho wanachokifanya kutuelewesha. Hapa wametoa elimu, wametuelewesha. Kwa hiyo mpaka leo kuna mtu ameelimika mambo mengi kuhusu masuala ya ardhi. Na waomba muendelee hivi na sehemu zingine. Lakini sehemu hii mmesikia zoezi hili limegusa utekelezaji wa ilani. Jiulize wewe ulipokaa hapo. Sasa ulikuwa unalikataa ili ukataa ilani ya Chama cha Mapinduzi, au sio jamani? Kwa sababu ni ilani inasema kutakuwepo na utaratibu wa mpango bora ya ardhi. Nadhani kifungu cha 67 au 37 kama 37 mani ya pili ya tatu inazungumzia mambo hayo, na ikasema itatoa hati milioni 2 za makazi. Sasa Nsheshe ndio mnaelekea huko katika milioni 2 ile, na nyie muingie. Wale ambao wanataka hati ya kimila pateni.
Wale ambao wanataka hati za hapa inapoainishwa pateni. Hiyo inakusaidia faida nyingi mno, sio kukopa tu. Amna, umekamatwa mahakamani, leta dhamana, mimi na kitu hiki hapa. Unasafiri nje, unaonyesha bana mimi na mali hii, wanaangalia mali alizonazo na kwenda huku nje, huyu atarudi, huyu aweza kacha mali hizi zote. Kwa hiyo ndugu zangu, msiangalie hapa. Ndio maana nikasema hivi, hili msiliangalie leo. Na ndio maana nilivyosikia kwamba watu wanakataa, wanafanya hivi, nikadhani kwamba hawa ni wale ambao si sisi Nsheshe. Kwa kama unajihisi wewe ni mkazi wa Nsheshe, ni mwananchi wa Nsheshe na ni mwananchi wa halmashauri ya Bukoba, hili ni jambo muhimu kwako na ni faida kwetu sote. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo Nsheshe na vijiji vyote vinane hivi ndani ya halmashauri ya Bukoba tumetekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020 kwa kutengeneza vijiji 8 kwenye mpango bora ya ardhi. Tulikuwa na vijiji 16 tu ndani ya vijiji 94. Leo tunaongeza 8 vinakuwa 24. Je, na wale wengine waliofanya vile walikuja kuwanyang'anya maeneo yao? Kwa hiyo sasa tutulie, tumekubana, shukuru, mpango umepita na Mungu atujalie yale tunayoyalenga yasimamiwe hivyo na mambo yaende mbele. Lakini lingine, malisho ni kidogo, mifugo tunayo mingi, lakini mifugo ni ya kwetu. Ila kama mnamfuatilia Mheshimiwa Rais, ipo siku alisema maneno haya kwamba una ng'ombe 400, maeneo ni kidogo, uza, fanya mambo mengine, baki na mifugo kidogo ya kukusaidia maisha mengine, kwamba bwana, kufuga ni asili, lazima niwe na maziwa. Tengeneza mifugo yako kidogo ambayo utailisha vizuri, hizi zingine shughulika na mambo mengine. Sio mimi na mkopi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini alikuwa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia kwamba mifugo inakuwa mingi, maeneo yanakuwa kidogo, wananchi wanakuwa wengi. Kwa hiyo sasa inafika sehemu hatukakuwa na sehemu za kulisha mifugo, na uwezo wetu wa kutengeneza kufuga kitaalam bado, kukotesha nyasi, kufanya nini bado. Mmenipata? Ndio ilikuwa mtazamo wa Mheshimiwa Rais. Na niwaambie, ipo siku nilihudhuria warsha moja, ikasema hivi, ifikapo mwaka 2095 tunakadiriwa 2065, 65 tunakadiriwa Watanzania tutakwenda kupaka kwenye milioni 90. Ukichukua milioni 90 ukagawa na ardhi tulionayo ambayo wataalamu watuambia haiongezeki, kila heka moja itakuwa na uwezo wa kubeba watu 9. Hayo ni mahesabu ya kitaalamu. Sasa wewe leo wanakupangia, ikifika muda ule wewe umeshakuwa na hati miliki, umeshapangilia hapa ni hiki. Ndio maana ya serikali inasisitiza tufanye kitu hicho, isiyo tukarumbana. Hapa mmeona sasa mimi huku nimeshalima, sasa mnapanga mfanye hiki. Huku nimeshalima, mmoja mpango hiki. Ni kwa sababu hiyo vitu havikuwepo. Laiti tungevifanya mapema, siku ile usingeenda kulima kwenye msitu ule. Lakini kwa sababu ilishakwenda, ndio hiyo sasa imeshakuwa mtihani, tunafanyaje? Ndio maana sasa bwana, hapa sasa iwe kilimo, hapa iwe hivi, ya mengine sasa ijapangwe baadaye. Ndizo bwana umefika wapi? Kwa sababu hamna jinsi. Tulifanya kwa sababu hatukuwa na mpango bora ya ardhi. Tunalima tunavyotaka. Ukifika Rukoma pale kwa naangalia kule juu kuna mtu amelima, amejenga nyumba kule. Sasa hivi kweli nikasema yule analenga kweli kule tumkubalie kwamba uishi kule. Siku kienda kumtoa kule asema jamani mnamtoa kwangu hapa. Nikamuuliza mwenyekiti, nani alimuuzia pale? Asema hamna, ni nani? Akasema ni mtoto wa fulani. Nitafutie ni yule mtu. Kumuuliza asema niliona sasa mimi sina huku, nataka hewa safi, nataka nifanye ikabidi jenge kule. Utafanyaje sasa hapa? Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wananchi, sasa hivi dunia inabadilika. Dunia inafanya nini? Tuheshimu sana sheria. Sasa hivi mambo yameanza kwenda kisheria. Sheria itakuja itukate, tuwalaumu wazazi wetu, tuwalaumu viongozi wetu. Sasa tujitahidi sana kwenda kwenye misingi ya nini? Ya kisheria. Niliwahi kuambia niko hapa hapa. Kuna kitu kimoja niliwahi kuambia, nikasema hata mimi kwenye hili nilikuwa sigusi, lakini sheria imenigusa na natekeleza. Sasa na haya mambo ya ardhi tutaanza kuyatekeleza kisheria. Naona tunakwenda. Na ningefurahi sana kama huu mpango ungekuwa bado na siku mbili tatu. Yaani ningewaangukia wataalamu ardhi, ninge nini, angalau vijiji vyote Rukoma vingechukuliwa, Vyote tukawa na mpango bora ndani ya kata yetu. Yaani tungeneemeka, kajua sasa Rukoma hii hatua tumeitoka, hata kuwa na bugudha tena mbeleni. Ingetusaidia sana. Kwa sababu ingesaidia pale mkoa anasema inapakana Rukoma na kwenye kumesha bainishwa. Kwa hiyo kute kwamba hapa tuliposema ni mifugo au ni msitu, baada ya kuweka Nsheshe basi tungeweka Rukoma. Sio umenipata hapo? Yaani kumbe ule msitu ulikuwa unaenda mpaka Rukoma. Basi hapa kwa sababu ameshavamia amelima, Rukoma hawajalima, basi hapa kaeneo ka Rukoma ndio huo msitu. Haya tumeona hapa ni kulisha na eneo labda mifugo. Hapa Rukoma hawajalima, basi ile eneo ni la nini? La kulisha mifugo. Kwa hiyo ingetusaidia sana, lakini bahati mbaya ililenga Nsheshe. Lakini kama Rupo bado ipo, wataalamu mpo, basi mliangalie. Hilo sasa nimelichomekea kama diwani wa kata Rukoma. Wito wangu wananchi muhudhurie sana mikutano. Mkutano wa kwanza tunaanza zoezi hili. Mungehudhuria kama mlivyo hapa, basi ingesaidia sana. Tuchukue na maswali mengi hapa, kwa sababu mengi kidogo alitupitisha. Lakini la pili, umemsikia msoma risala hata kule alikotoka, uitikio wa kuhudhuria mikutano ni shida. Wananchi tumezoea kuhudhuria mikutano ukiwa na migogoro, kwamba kuna mapambano haya ndo wataitana wakule wakule, lakini kwenye kujadili maendeleo tunakosa. Ni kosa kubwa sana, na ni bora ukose kwenye migogoro uje kwenye kupanga maendeleo. Na ndiyo maana viongozi walio wanasema hajafanya kitu, hajafanya kitu, kwa sababu huendi siku ya kuwa anasema tumefanya hiki, huendi. Lakini pia hata siku tunasema tuna shida hii, mfano hapa labda tuna shida ya darasa, lakini wewe ulikuwa unaona tuna shida ya maji, haujaenda, wanasema darasa limejengwa, ah, huyu nini, mbona maji hamna? Siku ile wanaibua kero za kijiji, ulikuja? Kwa sababu mtaratibu wa serikali miradi inaibuliwa wananchi, ONDOD. Kwa hiyo ni waombeni wananchi tuhudhurie sana nini mikutano. Hasa sasa Nsheshe tulipokee, na wananchi wa halmashauri ya Bukoba waitikie sana kuhudhuria mikutano. La pili, naomba tuheshimu mpango huu. Wale ambao mmebainiwa, ambao mmetajwa kwenye mipaka, leo usiende kukimbia sasa mkarara mnalima ili muongeze. Hata na sehemu zingine walikopita huko, kama walishabaini kwamba jamani mlima unaishia hapa na ukiona bado kuna rupo hapa naweza nikalima kufika pale, usiende kuanza kufanya zoezi hilo. Wamechukua alama, itakuja likulelie uone kwamba kunyang'anya eneo lako, kumbe wao waliona inaishia hapo, lakini wao ukaendelea, au sio? Kwa hiyo tuheshimu zoezi hili. Walipobaini kwamba mlima unaishia hapa, ishia hapo. Walipobaini kwamba jamani hapa sasa itakuwa ni ishia, msiende kufanya shughuli nyingine sasa mkavuruga mpango huu ambao umeshafanya nini, umeshaanza kuonekana kwenda mbele. Hilo ni la hapa na kote ambapo tumepita. Huu ni wito wangu wa kiwilaya. Lakini lingine ambaye niambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa nataka niende hivi, waliolenga kuvuruga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa na mawazo haya, kamati ya serikali ya kijiji ya usalama ikae, iwabaini, iwajadili, itoe mapendekezo, impelekee wilaya aina anachukua hatua gani. Lakini nimemuomba kwa sababu zoezi hili limekwenda vizuri na tumelimaliza vizuri na tunakwenda vizuri, serikali ya kijiji ikae kulijadili na kubaini, kukaa nalo kwa kumbukumbu, amwandikie kumba bwana, tuliona hivi na hili swala tumelifunga hivi, ili sasa wasimpe mapendekezo akachukua hatua, tukaanza kukimbizana huko. Kwa wilaya na dola, mimi sina dola, mimi nakutetea na ulimi tu. Yeye ana vitu vyote, na ulimi na dola. Itafika dola na mimi ni kumbe nitashindwa, ulimi wangu nitafanya nini? Nitaufunga. Kumbe ni kwa sababu ya matatizo tumeyavuta wenyewe. Ni swala la kuuliza nifanyeje, tuendeje, alafu sasa likaenda. Sio hapa tumeeleweshana. Sasa kwa nini watu usema bana hili hapana, mimi hapa mkija na wakata vipanga? Ukisema hivyo ni vibaya. Na niwaombeni wanansheshe na kote, ikitokea kuna sehemu anataka kufanyia ndivyo sivyo, zikimbilie mamlaka zako, zitakusaidia tu. Wewe usichukue hatua kama wewe ya nguvu, usichukue hatua pia ya ulimi pia. Pumbavu, toka hapa, we nani, nitakukata mapanga. Itakuendea sheria na utashindwa kurevenge ile sheria. Lakini angefanya vile, anakuja kuchukua kwako, sema naenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti hujamuelewa, hapana, mimi anaenda hatua hii. Unakwenda vizuri na swala linaisha nini? Vizuri sana. Bila sasa angalia. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa mmoja wapo, lakini nimemuomba limeenda. Lakini lingine Na waomba wafugaji sasa, haya ni wito, msiende kwenye yale maeneo ambayo tumesema ni ya wafugaji. Leo watu wamelima, sasa mnaenda kulisha yale maeneo kwamba tumeshatengewa ni maeneo ya kufuga. Hapana, msifanye hilo. Kokote pale walikopita wamebaini hapa ni sehemu ya kulisha mifugo, lakini kuna watu walikuwa wamelima. Sasa wasubiri mazao yao wayatoe, msirudi kulima tena pale. Tumeelewana? Pale pamebainishwa likakuwa ni mifugo tu. Kwa hiyo ukishatoa mazao yako, basi pale acha mifugo iendelee. Tumeelewana? Kwa hiyo na hilo natoa wito wangu kwenye wilaya nzima pamoja na Nsheshe kwamba tusiende kulisha mifugo nani mazao ya watu, kwa sababu wameshatutengea. Wameshatutengea njia ni hii hapa. Hawajatengea wasema kwana labda wajarekebisha vizuri, sema sasa mimi naswaga, wameshatupa njia hiyo hapa. Hapana. Mmenielewa? Kama bado kuna sehemu ya kupenya penya, penya mpaka pale sasa huyu ametoa mazao yake, eneo ni hili hapa, sasa pitisha vizuri. Haya yote ni ya kwetu wote. Hatuna haja ya kuoneana, au sio? Huyu kaja kapiga kambi, wakametusaidia wa wizarani, wametuweka vizuri. Hapa anatusaidia sisi kutuweka nini? Vizuri. Kwa hiyo sisi tusioneane sisi kwa sisi. Zamani nakumbuka haku tunahangaika hapa Kamkore, kuna mtu alikuwa anaenda si njia hii ni ya kupitisha mifugo, anaenda analima pale katikati ili usipite pale tena. Sasa nikawaza huyu anakusudia nini? Paheshimu. Na walisema mita kadhaa, wewe sogea, sogea tena. Kwa sababu kwanza ina madhara kwako. Umenipata? Lakini la pili, heshimu taratibu hizo walizofanya pale. Na wale ambao itapita kwenye maeneo yenu, utaratibu upo wa kubaini, wapo wanathamini, watakuja walipe hela yenu ili mtupishe vizuri. Sasa isije sasa tamba na mimi bwana bado takupa chako basi utupishe kwenye eneo lile ili bomba la mafuta nini liendelee na safari. Na niwaombe, bahati nzuri hapa naona wale wahusika wapo, lakini mkurugenzi ulichukue. Naomba sasa Nsheshe, vijana wapo hapo, nguvu zitatumika nyingi, wapeni vibarua hivyo ili waweze kufanya kazi. Tutaendelea kulisemea sana kwenye hivi vikao vitakao kuwa na baini haya mambo kama itawezekana, lakini ni kubwa ni kwamba tuheshimu pale bomba la mafuta na tuheshimu wakati wanafanya hili zoezi, tusifanye hujuma yoyote, tusifanye hujuma. Mimi nawaibia siri,